Dada wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu mbele ya waandishi wa habari leo mahakamani jijini Dar es Salaam amemtaka Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutokubali vitendo visivyo vya kidemokrasia viendelee kufanyika katika ardhi ya Tanzania na kupendekeza Tundu Lissu na Watanzania wengine waliofungwa waachiwe na kisha maridhiano yafanyike. Akizungumza hii leo Februari 9, 2026 alipofika katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam kufuatilia kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Lissu, amenukuliwa akieleza yafuatayo. Mimi kwanza naomba niseme kama mwanamke na natamani Mama Samia aipate hii message. Alipoingia madarakani nilikuwa mmoja wa wanawake ambao nilifurahi na nikasema sisi wanawake tunaweza. Pia alikuja na zile 4R, nikasema sasa na sisi wanawake tunaweza, lakini kilichotokea kimshusha sana morali juu yake na sijui nani alimshauri akabadilika namna hiyo. Ningependa arudi kwenye nafasi yake na asikubali tena hivi vitu tunavyofanyiwa vijirudie. Mwisho wa kunukuu. Kesi ya uhaini namba 19605/2025 dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imeahirishwa hadi Jumatano Februari 11, 2026 ambapo mahakama itatoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyowasilishwa. Leo Februari 9, 2026, upande wa Jamhuri uliwasilisha majibu ya mapingamizi yaliyowasilishwa na mshtakiwa Novemba 12, 2025 yanayohusu matumizi ya mashahidi wa siri wa Jamhuri pamoja na uwepo wa kizimba maalum cha kutolea ushahidi wa siri ndani ya chumba cha mahakama.